Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni mtaa wa Kitonga, kata ya Msongola, jijini Dar es Salaam. Niko na Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa huu. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, WEMU Online TV leo iko ofisini kwako.
Kwa jina naitwa Bakari Fabian Kanyongo, mwenyekiti wa mtaa wa Kitonga, kata Msongola, Ilala, jijini Dar es Salaam.
Nimesikia wananchi wanakusifia umefanya kazi kubwa sana katika mtaa huu wa Kitonga, kata ya Msongola, kwa habari ya soko.
Kuhusiana na soko, wakati naingia madarakani, hawa watu walikuwa wamejipanga pembezoni mwa barabara. Lakini baadaye kuna mdau alikuwa ametoa eneo kwa ajili ya kuandaa soko. Tukapata taratibu za halmashauri na tukachukua vibali na tukapeleka halmashauri, akaanza kulipia na kupata leseni. Kwa hiyo baadaye tukaanza program za kuhamisha watu kutoka barabarani na kupeleka sokoni. Sasa hivi tunavyoongea, soko kama unavyoliona, soko ni kubwa. Watu magari yanatoka sehemu mbalimbali, yanatoka Buza, yanatoka Temeke, yanatoka Ilala, mengine yanatoka wapi, yanaingia huko, yanachukua abiria, yanaondoka mjini Dar es Salaam. Sasa hivi mji umekua kwa kasi kulingana kwa sababu ya ile soko, na watu pale pale wanahamia kwa kila siku. Si chini ya watu 30 wanaingia ndani ya mji wetu.
Na nyakati za usiku hali inakuwaje sasa katika biashara pengine?
Yaani biashara kwa ujumla, kuna wafanyabiashara zaidi ya 400 hapa, lakini wote wanauza. Ingekuwa wauze wasingekuwa wanarudi kila siku ya Mungu. Na usiku ndio kuna changamka zaidi kuliko mchana. Na sasa hivi kuanzia mwezi huu uliopita naona watu magari masaa 24 na yanakuja. Mpaka saa 8, saa 7 utakuta watu wanaendelea na shughuli zao, wengine wanapanda, wengine wanashuka, wanaondoka kwenye shughuli zao usiku
Usiku. Hongera sana mwenyekiti, mtaa wako umechangamka.
sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wenye viti wengine unawaambia nini wanapokutazama kupitia WEMU Online TV?
Wenye vitu wengine nachowaomba tu waendelee na ushirikiano, kwa sababu wananchi wanaokuja kupanda gari hapa sio kutoka mtaa mmoja, wengine wanatoka mitaa mbalimbali. Kwa ushirikiano wao ndio maana tumefikia hapa. Mimi naomba tushirikiane kwa kujenga chama chetu cha Mapinduzi na kuendelea kushika hatamu katika nchi. Wafanyabiashara nawatakia la heri, Mwenyezi Mungu awasaidie katika biashara zao, ila tunawaalika wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali wenye mitaji mikubwa waje walete bidhaa zenye wingi, ili mradi wananchi wazidi kuhudumiwa na maisha mengine yaendelee.
Na upande wa usafi katika mtaa wako ikoje? Kuna tetesi kwamba kuna watu hawana vyoo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mvua zitakuja hapa hivi karibuni.
Yaani tumepanga program na kamati yangu ya mtaa, tunazunguka nyumba hadi nyumba, sehemu mpaka eneo mpaka eneo kwa ajili ya kuangalia changamoto za barabara, tunazirekebisha na kuangalia usafi wa vyoo. Tumefanya program, wengi sasa hivi wameitika wa vyoo wameshajenga, na kama wamebaki labda watu wawili au watatu zaidi katika watu 6,000.
Na hao wanasaidiwaje sasa wasiokuwa na vyoo?
Yaani program zao hapa, kuna wengine walikuja tulifanyia michango ya kuwachangia kwa ajili ya kununua yale mapira na kurekebisha vyoo vya temporary kwa wale ambao wenye hali yao ya chini sana. Nashukuru wadau kwa kuwachangia na kwa kuwasaidia ili mradi wakae katika mazingira bora.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Kitonga, kata ya Msongola, na mwenyekiti mheshimiwa ndio huyu anazungumzia maendeleo ya mtaa wake. Nyumba ni choo.
Maduda madafu yale ya uchafu machafu tumeweka pale.
Kwa hiyo ndio umemkamata mheshimiwa mwenyekiti,
Tumemkamata na basikeli yake hapa hivi.
na baiskeli yake ndio hiyo hapo.
Hapa.
Mtazamaji, huyu hapa amekamatwa. Ukimwaga taka huku ama ukitupa ovyo unakamatwa.
Mwaga taka tu.
Sasa ndugu yangu, unafanya nini tena? Ushakamatwa, unajigomboaje?
Sasa hivi tupo katika nani ya operation ya usafi, jiji liwe safi. Ninavyoongea hapa tumekusanya matakataka ya madafu tumeweka pembeni, na mwenyewe tumemuita hapa ili kwa ajili ya kuyaondoa, na yule bwana amefika hapa kwa ajili ya kuyaondoa na ameomba msamaha kwa ajili ya kuyaondoa kwenda kuhifadhi sehemu maalum. Na operation hii tunaendelea naye nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kuangalia usafi wa mazingira ya mji ya mtu na mtu na vyoo vyao, na wale wasiokuwa na vyoo taratibu naendelea. Asiyokuwa na choo tutampeleka kata kwa ajili ya faini na utaratibu wa kumlazimisha lazima ajenge choo chake. Kwa kila mwanakitonga anatakiwa awe msafi, mazingira aweke safi kwa ajili ya afya kwake na familia yake. Na kama Mama Samia anavyosema, jiji liwe safi, na sisi tunaweka mfano Kitonga hapa. Ukizunguka mtaa Kitonga utaona mwenyewe jinsi ulivyo. Kila siku tukiamka tunahimizana usafi kwa kila mwanakaya. Afanye usafi wa mazingira yake na nyumba yake iwe safi, na tunahakikisha kuna kukagua vyoo vyao kama ana choo. Na wale wasiokuwa na choo tumefanya utaratibu wa kuwapa muda. Sasa hivi naona wote wameshakarabati vyoo vyao kasoro watu 6 ambao nao tumefanya program za kuwachangia ili mradi waweke hata mapira wajenge kichoo ambacho kinaweza kikadhibiti mji wao ukawa salama.
Naitwa Juma Yusufu, mkazi wa Kitonga. Sasa jana niliacha matakataka hapa, Lakini leo nimeomba msamaha. Nashukuru viongozi wangu wamenielewa na nimekuja kwa niaba ya kutoa matakataka yangu niende nikatupe sehemu husika.
Baada ya kusamehewa, basi ndio huyo mjasiriamali anaondoka na baiskeli yake iliyokuwa imeshikiliwa katika serikali ya mtaa huu wa Kitonga. Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ndio Kitonga, ofisi hapa, sanduku la posta lile pale, na mwenyekiti ndio huyo hapo, na kamati yake inatoka nje hivi. Hapa ni Kitonga jijini Dar es Salaam, na bendera inapepea, lakini nyakati za usiku eneo hili mheshimiwa mwenyekiti anakuambia panajaa sana. Wengine wanaochafua mazingira unawaambia nini?
Kwa kuwashauri tu au kwa jinsi sheria ilivyo kwamba uchafuzi wa mazingira sio mzuri kwa jamii na hata kiafya, kwamba kuwashauri wafuate tu kanuni na taratibu ambazo zimewekwa kama serikali ya mtaa wa Kitonga, kwa uchafu ukusanywe sehemu moja, mwisho wa siku wanaohusika na taka husika watapita na kukusanya majumbani mwao, wataenda kuzipeleka na kwenda kuziweka maeneo ambayo yanatakiwa kuyaweka.
Yule kule kaja kuchukua taka zake, ndio huyo anaenda kuzitupa sehemu ya kutupa taka. Mtazamaji wa WEMU Online TV, mtazamaji wa WEMU Online TV, unaona mtaa ulivyo msafi, hakuna taka chini. Mitaa mingine ukipita ama baadhi ya mitaa utakuta taka zimetupwa, zimezagaa, lakini huku kusafi. Mtazama mwenyewe, tazama huu mtaa wa Kitonga Msongola, afu tazama mtaa wako hali ikoje.
Unaona kabisa kwa
Na daladala zile kule, ina maana hata wafanyabiashara wakija huku hakuna shida.
hakuna.
Zile kule, na mheshimiwa mwenyekiti ndio huyu hapa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kitonga kata ya Msongola jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti amepambana, soko limeingia mtaani kwake, soko kubwa tu, na daladala sasa zinaingia. Rudia tena bwana, daladala wapi?
Bande cha
Daladala wapi ndugu yangu, nakusikia unaita hapa.
Bande Chamazi rangi tatu Mbagala gerezani Kariakoo.
Haya, umeisikia hiyo mtazamaji, na hapa ni Msongola, Kitonga kata ya Msongola, gari kama zote
Na watu kama wanavyoshuka wanaondoka.
na watu kama hao wameshuka kwenye daladala. Usije ukasema stori za kubumba, hakuna cha kubumba hapa, au sio mwenyekiti?
Hapa kazi tu.
Kazi kazi. Mkuu wa stendi, hebu zungumza na wananchi wa WEMU Online TV wanaokutazama. Majina yako ni nani?
Jina langu ni Suleimani Fredrick Mpelela. Ni mwenyekiti wa stendi hii hapa Kitonga. Tunasimamia mambo ya usafiri wa magari, kupangilia mipangilio ya abiria wapande gari vizuri na taratibu zote.
Hakuna changamoto ya usafiri maeneo haya? Huenda mfanyabiashara akataka kuhamia maeneo haya akawa na wasiwasi, unamwambia nini?
Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, tunashukuru hapa usafiri ni mwingi sana. Usafiri ni mwingi kama unavyoona, magari yapo hapa nasubiri abiria. Kwa hiyo tunawakaribisha raia ambao walikuwa na viwanja vyao wanasema labda kesho, labda kesho kutwa. Tunawaambia karibuni, hakuna tatizo, usafiri upo na watu wanafika mpaka Kariakoo. Na sasa hivi tunaandaa usafiri mwingine TLB mpaka Muhimbili, kuna Yambezi, kote huko usafiri utakuwepo.
Kwa hiyo kutakuwa hakuna changamoto ya usafiri hapa.
Changamoto ya usafiri kwa kweli, ndugu mwandishi wa habari, itakuwa hakuna.
Mwenyekiti, hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru. Ndio kama ulivyomsikia mwenyekiti wa stendi hapa. Stendi kama unavyoiona magari ya stendi zote zipo.
Na hili ni soko,
Na hili soko na wananchi wapo. Tena leo umekuja siku ni ambayo ungekuja Jumatano ungeona jinsi watu wanavyojaa hapa sokoni.
pana kwa mnada.
Panakuwa na mnada, watu wanajaa ni wengi. Kwa hiyo tunawakaribisha wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali. Wafanyabiashara wakubwa wakubwa waje walete mizigo hapa. Eneo kama unavyoliona eneo tunalo. Tunawakaribisha sana, eneo tunalo kuweka mizigo aina yoyote.
Eneo kubwa na gari inaingia, wasije wakawa na wasiwasi, nikija na ndizi zangu ama nini inakuwaje?
Na gari zinaingia muda wote, masaa yote. Hapana. Yaani gari zinaingia masika, kiangazi, muda wote, yaani eneo lipo rafiki kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha wafanyabiashara wakubwa wakubwa kutoka Kariakoo, Ilala waje watu wawekeze huko.
Ndugu yangu mtu wa daladala kuonda si dereva, na wewe tuzungumze kidogo.
Ehe, upande wako hali ikoje?
Upande wangu hali ni ya kawaida sana, sababu tunafanya kazi kwa amani, abiria tunawapata na tunashukuru Mungu riziki inapatikana.
Unawaambia nini abiria wako?
Abiria wangu nashukuru Mungu kwanza wanahamasika na wana umoja. Kwenye kusafiri hawanaga mambo mengi na wanaelewa. Na Kariakoo akienda Kariakoo anafika Kariakoo, anaenda Buza anafika Buza. Popote anakokwenda anafika.
Wewe ni konda dereva?
Mimi ni kazi zote mbili nafanya, dereva na ni conductor vile vile.
Fanya sasa kama unaita abiria. Kariakoo si wapi? Kariakoo.
Oa Kariakoo, Kariakoo hiyo Kariakoo. Ndio kama hivyo, ndo kazi zetu za siku zote.
Safi sana.
Hakuna kinachoharibika. Tunashukuru Mungu tunapambana.
Hapa tuna bidhaa zote kama unavyoona. Tukitazama upande wa ndani kule tuna nyanya, karoti, hoho, kabechi, chumvi, dagaa kwa jumla ya rejareja zipo. Mboga za majani aina zote tunazo, nazi za jumla na rejareja tunazo, viazi vipo. Hapa tulipo tuna viazi kama unavyoona, viazi vitamu hivi Wasukuma tunavipendaga sana. Vile vile hapa tuna matikiti nayo Sukumani kule tunayapenda. Tukiangalia kuna mihogo, kule kuna vitunguu na huko mbele nako wanauza.
Wewe unaitwa nani Mkosha?
Mimi naitwa Martin Simon Mtenga, alimaarufu Mtumishi. Ukija hapa sokoni kuuliza kwamba Martin wengi wanijua. Lakini alimaarufu Mtumishi toka linaanzisha soko hili si tupo mpaka wala hatujang'oka na kitambi tuna.
Wewe ni Msukuma?
Mimi ni Msukuma.
Hebu zungumza na Wasukuma kidogo.
Mimi hapa Basukuma bishane hose hose ho mliho. Soke Kitonga. Ile soko lyeni lyabelile sana. Nalimwitana mwize bamayo nabakosha pye mwize kono hano kaka kete kete.
Wabeja sana.
Bendera hiyo.
Bendera hiyo inapepea, lakini ndio tunaondoka eneo la Mgambo analinda nini mheshimiwa mwenyekiti?
Na tuna mgambo tumemweka kwa ajili ya usalama kwamba
Kwamba bendera isinyofolewe au?